Ona kesho unaniombea uhai, ila niishi kwa mateso na cha special kipaji nilichopewa na Mungu kama zawadi ya utafutaji mi pamoja
Basi hiyo ndo habari kamili.
kuhusu kufunikwa si
Kama kawaida tena ndani ya nyumba tunazidi kungurumisha zaidi.
tumwasifu
Tuko na mkali wetu wa nguvu kabisa, yupo anaweza kumuita Pizzo Money Studio.
kukoshwa kelele zao kwa
Ni mkali wa zile season za Kichina, Kihindi, Kizungu, Kifilipino, Kihindi, Kinigeria, bila kuweza kusahau pia zile za Kithailand pia zinapatikana pale kwake.
na usemaji zidisha mikogo hapa dogo kuleni hamna sifa.
Basi zile season za kijanja pia zinapatikana pale, bila kuweza kusahau ofisi yake.
Leo nimeamua tafika hapa nilipo
Ana ofisi kibao tu mkali huyu hapa.
zikuwapa siri sema mimi ya zake so young mwenye arosto na dona zake young jini
Unapata keyboard, huduma ya M-Pesa, mouse, all accessories in your computer.
A ndi miano
Basi unamcheki mkali. Studio ya kwanza kabisa inapatikana pande zile pale za majengo sokoni.
yenyewe kabisa
Studio ya pili inapatikana Njoro, mtaa wa Bekari pale kama kawaida, bila kuweza kusahau studio ya tatu unapata pale mtaa Mabogini karibu na shule ya msingi Benjamini.
na matunzo kwenye kwake
Hizo hapo namba za ofisi, basi unaweza ukamcheki mkali, hatimaye ukaweza kujipatia huduma safi na bomba zaidi.
yani uchachwa ya bongo
Bana, bila kuweza kusahau pia hapa inadhaminiwa na mkali wa nguvu kabisa kutoka Rock City Mwanza Tanzania pale, namzungumzia Home Video.
ebwa mpaka na chuki mmeni
Kama kawa kama dawa. Pia unaweza kuipata pale Dar es Salaam Agri na Likoma kama kawaida, kwa mkali wanaweza kumuita Wait for Really.
pewa promo za kimemba mimi
Bila kuweza kusahau pale Zanzibar, basi unaipata kwa mkali wa nguvu kabisa, wanaweza kumuita
kombe waziwazi dawa
Kamanda Library kutoka Jang'ombe Gengeni pale.
kazi paji
Ikiwa na wadhamini wengi kibao zaidi akiwemo Yusufu Idrisa Nganaro Rajani pale, mzee wa chips kavu, chips mishikaki, chips mayai.
iko wazi
Pia vitu vya kweli unaweza kuvipata pale kwa mkali.
kimguu
TVC Studio kama kawaida tuko nao ndani ya nyumba.
sinongeza dozi
Kama kawa big up sana kwao.
wala chachafu pozi yote mabitozo
Yes sir. Hebu twende sambamba basi, twende sawa.
na uwezo
Kama kawaida mzee wa madude tunakushushia dude ili hapa la nguvu kabisa.
cha wale chumvi
Kama kawaida mzigoni The Last King DJ kwa 0740344376. Basi unakuwa umeweza kunipata bablai.
kabisa.
Si mchezo.
Yeah, na atakeni kuna mkinyacha choka
Ni kidantara. Ni kuchenchede. Zigiri. Bana mimi nakwambia ni OG sana.
ya kila Mwanza Mwanza, mbona shkopa eh?
Basi dude ili hapa kama kawaida tena. Ngoma lazidi kunguruma kama ipasavyo bablai. Si mchezo. Hapa ni baada ya kuweza kumaliza ile pale Tiger Blood kama kawaida iko sokoni iweze kuitafuta. Hii ndio ile niliweza kuahidi na kuweza kuambia kwa muda mrefu tumeweza kuisubiri, basi imeweza kuja. Yera. Ngoma inazidi kuchana mawimbi bablai. Si mchezo. Hii hapa anaweza kuita The Ruler. The Ruler. Ngoma hii hapo naita The Ruler kama kawaida. Basi ndani ya nyumba tunaondoka nayo namna hii. Basi tunaanza na historia fupi sana iliyoweza kutokea nchi ya China.
的艰苦
Wanasema ni mnamo mwaka 1842
军令部决定组
alitokea kiongozi mmoja mkubwa sana wa Kichina kuweza kusaliti nchi yake ya China na kuweza kuungana na watu ambao walikuwa ni waasi.
部队，
Alitengeneza jeshi kubwa sana kwa ajili ya kuweza kuizuru nchi ya China kutokana na uongozi ulikuwa umeweza kuingizwa. Lakini kutokana na uongozi huo basi kuna watu waliweza kutengenezwa kwa ajili ya kuweza kurekebisha sheria kwa mara nyingine tena. Alikuwa ni binti wa kwanza huyu hapa. Uwezo wake mkubwa sana kuweza kutumia silaha namna hiyo. Hapa tunaanza kwanza maelezo mafupi kuweza kuwafahamu wahusika wa kuweza kuitengeneza hiyo sheria. Hatimaye basi haya tuendelee kusonga mbele. Huyu ni binti wa kwanza.
唯一的狙击手，
Alitoa maelezo yake na kitambulisho chake wanaweza kukifahamu vizuri.
薛敏参加吗？
他是你们的队长。
那我没有要求了。
Ana uwezo mkubwa kupita maelezo. Huyu ni wa kwanza. Jina lake wanamuita Sasunya.
Ndio jina lake kamili, wanamwita Sasunya. Halafu kuna binti mwingine.
大半夜的把人家叫来，还给人家摆关。
Ni binti ukimwangalia ni mrembo kweli kweli, lakini mambo yake ni utata mtupu. Balayo.
一直都嫌军饷低，
Jina lake wanaweza kumuita Yoko.
任务我给你特别津贴。
Huyo hapa ana miaka 21, alikuweza kuzaliwa ni mji wa Chechnya. Chechnya ndiko alikuweza kuzaliwa. Watatu huyo hapa, huyu hapa binti watatu, jina lake wanamuita Yuri.
尝尝。
Uwezo wake mkubwa sana, ana uwezo wa kuweza kutembea na mashwarati,
跟他们在一起吗？
一直想有个
pia anatumia silaha kwa kwenda kia, ana akili mingi kama nywele zake zilivyo.
在一起啊？一群乌合之众。
Anasema yeye hakuwa tayari kuweza kujiunga na jeshi hili kwa sababu moja tu, wazazi wake walishaweza kutokomezwa.
我最信任的人。
Sei, wanamwita Yuri, ana miaka 20, alikuweza kuzaliwa ni nchi ya Chechnya, yaani eneo la Chechnya ndiko alikuweza kuzaliwa. Watatu huyo hapa.
能力
Wendo Koi anasema ndio, anapiga mkono dunia ya saba. Kiba.
怎么会精通急救和护理啊？
Wanamwita Koi.
在练功还有演出的时候，
Naye pia aliweza kutoa maelezo yake pale kwa ajili ya kuweza kujitambulisha na kuweza kujieleza ni wapi anapoweza kutokea, anakuja kujiunga na jeshi hili kwa sababu gani. Kwanza ni mtaalamu sana, ni modo. Modo unaofahamu,
外语。
对，
tengeneza mavazi huyo.
法语和广东话，还有
Kaa kimya, unaongea sana. Ka.
其他技能吧。
Okay, tumeshaweza kufahamu wadhifa wako. Huyu ni wanne, wanamwita Koi. Kwanza anapenda ball, anapenda popcorn balaa. Kuna huyo hapa watano sasa. Hii ni kisanga nyingine baba yake. Huyu anamwita Ura, ana miaka 23, ana hasira kinyama.
怎么样？
Hawa hapa mabinti wanne tumeweza kuona katika picha.
虽然各有专长，
Huyu ni watano, huyu ndo atakuwa kiongozi wa wale mabinti wengine wanne.
不太好相处。
所以啊，我才请你来当这个队长。
Mheshimiwa alimkaribisha,
记住，我是你们唯一的上级。
Alimkaribisha vizuri sana kuweza kuungana na wenzake kwa ajili ya kuweza kuianza kazi.
女子炸弹部队。
是。
Alitoa heshima namna hiyo, basi wakapewa vitambulisho, hatimaye kuingizwa mzigoni. Mambo hayo. Basi tunarudishwa nyuma kidogo. Haya ndio mambo mazito yalikuwa yameweza kutokea. Na kuweza kuwaleta mabinti wale ni kwa ajili ya kuweza kuja kuweka sheria sahihi. Basi kuna kamanda alikuwa akiweza kuongoza msafara namna hiyo. Hiyo hao wanatokea katika kijiji kingine, yani katika mji mwingine, ambaye mtu huyo ambaye alikuwa ni msaliti aliamua kuweza kuungana na Wajapani pamoja na waasi wa Kichina, naye pia akiwa ni mwasi namba moja. Inaonekana kuna boksi lilikuwa likiweza kukimbizwa, hatujajua ni wapi lilipokuwa likiweza kupelekwa, na mashambulizi yalikuwa ni makubwa sana katika kambi kubwa ambayo alikuwa akiweza kuitegemea Wachina. Mambo yalikuwa ni mazito bablai. Chuma inalia kwa kwenda chwe. Bwana huyu anakimbiza ili sanduku, hatujajua ni wapi anapoweza kulipeleka. Lakini twende sambamba. Hii hapa ni katika sehemu ya kwanza, tutaweza kutuambia nini kilichokuwa kimeweza kutokea. Mambo ni mazito, Jet Fighter ziko hapo juu zinatembea mbaya, zinatembeza kipondo kwa kwenda chwe. Ala, si mchezo, watu wanatembezeana chuma balaa. Usipime moto wake, ni tabu nyingine. E bana, si mchezo, watu wanashushwa, bereta inatembea mbaya. Sasa kwa bahati mbaya jamaa kapigwa chuma. Nataka kuweza kutetea lile sanduku, hatujajua ndani lina nini. Aise, alipokea mtu mwingine na kuweza kulikimbiza zaidi. Chuma inalia kwa kwenda chwe. Fumua. Kuna mtu yuko nasema nao huku, usipime.
Alifetuliwa huko alipo, akadondokea upande wa pili, na hatimaye biashara yake ikaishia pale pale, na ngome yote inakwenda kusambaratika sasa. Bendera walikuwa wameenda kupandisha juu, yenyewe ikiwa imeweza kushuka chini. Ni kwamba uvamizi umeshaweza kufanyika, uvamizi mkubwa sio kitoto. Aise, watu wanalia balaa, vita sikilizie kwa mwenzio. Kamanda anakimbia, vijana wameanguka, anasema Mungu wangu hey. Aise, nakuja moja kwa moja ofisini na kutafuta simu wapi ilipo. Wakati huo kuna kikosi kingine kilikuwa kimeshaweza kutoka eneo lile na kuja katika eneo lingine tofauti. Basi ni msafara mkubwa sana kutokana na ulinzi unatakiwa kuweza kuwekwa, kwa sababu ilikuwa ni nchi ikiweza kumilikiwa. Mara mheshimiwa anakimbiziwa simu, mheshimiwa,
团座，
mheshimiwa, simu yako, kuna mawasiliano hapa. Akaweka headphone masikioni kwa ajili ya kuweza kusikia.
喂，
Tunaomba msaada, msaada, tunaomba msaada huku, msaada, tumeshaweza kuvamiwa sisi.
已经要失手了，他已经阵亡了。
Unaongea nini wewe?
我12年，
Anamwambia tumeweza kuvamiwa, tunahitaji msaada.
谁？你他妈
Ongea taratibu niweze kusikia. Sasa anaongea lugha tofauti.
及时向我汇报情。
Ongea lugha sahihi tuweze kusikia. Anamwambia tunahitaji msaada, tumeweza kuvamiwa. Watu hao wanahitaji kuweza kuchukua mkoba, yani sanduku lile ambalo lina vitabu vya sheria. Kwa hiyo tunahitaji msaada sasa hivi. E bana, si mchezo. Ilikuwa ni kizaazaa. Jeshi lilimwagika la kutosha. Yote ni kuhitaji kuweza kusambaratisha eneo hili kabisa. Mheshimiwa anasema nisaidieni jamani, msaada, mje muokoe hizi ambazo ni hazina zetu.
你给我听好了，
Hajakaa sawa, anapigwa chuma pale pale. Hapo ndipo jamaa alipoweza kuamini kweli huko kumenuka mtaa wa pili. Hakufai wala hakutoshi. Alirudisha mawasiliano akatikisa kichwa.
团座
Akasema ni sawa mheshimiwa, lugha gani umeweza kuongea hapo?
让日本鬼子钻了空。
Ikatafsiriwa lugha hiyo kwa lugha ya Kichina na kuweza kueleweka nini alichoweza kuongea.
特岗你还那
Anasema watu hao wanahitaji msaada, lakini hatuko tayari kuweza kurudi nyuma, ila tuko tayari kuweza kwenda mbele.
部队
Lakini bwana mdogo huyu kutokana na alikuwa anaweza kulipenda jeshi lake na anaweza kupenda nchi yake, alikuwa akipingana sana na bwana mkubwa huyu kwa yale yote.
中国人，
Lakini upande wa pili kuna mnyama anaweza kuonekana huyu hapa katika daraja ili, ameamua kuweza kutega mabomu ya kutosha kwa ajili ya kuweza kusambaratisha ile daraja ambalo wanalitegemea kwa ajili ya usafiri. Basi vijana walikuwa wakiweza kuifanya kazi kwa chini ya amri ya general mmoja ambaye alikuwa ni mwasi, ambaye wanasema general huyu ni nusu Mjapani nusu Mchina.
请团座三思，
Mheshimiwa, kwa nini tusingeweza kurudi na kwenda kutenda msaada?
请团座慎重考虑。
刘参谋既然决定了，
Ingekuwa ni vizuri. Oi, acha kupingana na amri inaweza kutolewa, sio vizuri.
给我拿地图来。
Ambia kama una uchungu sana rudi. Akatoa ramani ikakunjuliwa. Wanamheshimu kwa sababu ni kiongozi mkubwa sana na makao makuu anamtambua.
江海城、江城比较，
Ambia umeona hii ramani, huko sisi ndiko tunakotakiwa kuweza kuelekea, sio kuweza kurudi nyuma kule tulikuweza kutoka.
我们赶往临啊，
Kule tumeacha jeshi, kwa nini wasipambane na kuweza kusaidia hizo hazina zisiweze kuondoka?
增援我们，
Sisi nitakiwa tuweze kufuata ramani na tuweze kuendelea kusonga mbele.
进行两面夹击，
Sijui kama mmeweza kunielewa katika hilo.
相当有力啊！
Sasa ni nini mnachoweza kukitaja? Ambia mheshimiwa, lakini sikiliza, huku tunakokwenda sisi ni mbali, hapa ni karibu tu.
我刚刚现在
Kwa nini tusingeweza kurudi na kuweza kutenda msaada kwao?
被日军连锅端掉了，团座
Huyu jamaa kutaka kuweza kumuelewa bwana mdogo kile anachoweza kuzungumza, sababu ni kiongozi tu mkubwa
不了，你
你还不如
na madaraka ameyashika, akamsukumia huko.
你一个军人怕死，百姓怎么办？
Wewe ni mpumbavu nini? Unaongea upumbavu gani? Nitakiwa tuweze kufanya kazi kule, kuna jeshi tumeweza kuliacha. Ambia mheshimiwa, jeshi letu tumeweza kuchukua sisi, kwa nini tusingeweza kurudi na kuweza kutenda msaada kwa watu hao? Dogo akafuatwa.
注意你说话的态
Acha kupingana na masharti ya mheshimiwa.
度，服从命令为前。
Nitakiwa tuweze kumsikiliza kila kitu anachoweza kusema, pengine utaweza kuondosha maisha yako. Ambia hapana, hii ni sahihi.
我已经怀疑
Kama tunaenda kutafuta njia ya kuweza kujirudisha sisi, kwa nini tusingeweza kulimaliza?
了。
Hajakaa sawa, kapigwa chuma pale pale. Ala, je, kupingana na amri kwanza mwenzake akuamini. Kaambia mtu yoyote siku zote naweza kufanya naye kazi, anatakiwa kuweza kusikiliza amri yangu na sio kuweza kupingana na mimi.
走。
Tuendelee kusonga mbele. Pigwa chuma kaangukia ramani. Wenyewe wanazidi kusonga mbele, lakini cha moto hawajakiona bado. Mimi sijui inakuwaje. Hii ni katika sehemu ya kwanza tu. Basi upande wa pili mnyama huyu kama kawaida anaendelea kuangalia zake na miwani ya shetani namna hiyo, avuagi miwani huyu. Huyu wanamuita Tanaruka Konara ndio jina lake.
します。完了しました。
Mheshimiwa, tayari tumeshaweza kukamilisha kila kitu.
爆弾を取り付け。
Mwambie ndio maana yake.
は少佐の指示により
Sasa kilichobaki sasa hivi tutasubiri amri yako kwa ajili ya kuweza kusambaratisha daraja hili. Tanaruka konara.
起爆装置
Kombora ni hizo hapo babake.
が橋を通り過ぎ
Mambo ni mazito, wakati huo jeshi lazidi kuja kwa la kutosha.
とともに無事となります。
Hawajakaa sawa, kwanza ngome inalipuka namna hiyo kwenye daraja. Hapo ni anavuta picha jinsi watakavyokuja wanajeshi na kuweza kusambaratisha.
少佐阁下，
Mheshimiwa, kwa nini tusingeweza kulipua sasa hivi kuangusha daraja? Ambia sikiliza wewe. Vita siku zote inahitaji akili na pia inatakiwa uweze kujiongeza.
是不是少了点？
Ambia hamna shida mheshimiwa, mimi nakusikiliza wewe. Kila kitu utakachoweza kuniambia basi niko tayari kuweza kusikiliza. Alicheka sana bwana.
让我们和他们被
Bwana anadharau. Ambia sikiliza. Kamata hii na uweze kuangalia nini kitakachokuja kuweza kutokea. Dogo ikabidi kuweza kukamata. Kumsikiliza mzee mkubwa anachoweza kusema, maana ni kizaazaa.
任务的责任鹤冈大佐把敌人的
Anamwambia tunaanzia hapa katika mji huu.
保险起见，除了
Kule tayari tumeshahakikisha kuweza kupapata vizuri.
我们还应该，
Tumeshaweza kukamata kwenye mikono yetu.
如果他们不，就直接炸，你快去安排。
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Okay, sawa mheshimiwa. Kinachotakiwa kiweze kufika ni kwamba sisi tuweze kulipua daraja lile. Amri inatoka kwake baba. Akamata kidani chake cha jeshi ambacho kilikuwa kina saa.
我还有一
Anasema muda utawadia. Bomu la kwanza hilo hapo. Mambo ni mazito. Wadogo wanazidi kutambaza mabomu kila mahali. Daraja zima ambalo lilijengwa kwa kitambo kirefu leo anataka kuweza kusambaratisha kirahisi namna hiyo. Mimi sijui kama inawezekana. Basi upande wa pili anaonekana bibie wanaweza kumuita Ura. Wa kwanza walikula chuma kichwa. Mwenzake anageuka nini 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 nini, mwenzake kashuka chini huko. Nauliza nini wa pili huyo? Anaenda kushushwa sasa. Wamokota bunduki kihewa hewa. Lakini mheshimiwa aliangalia mahali na kuweza kuangalia si mwanajeshi. Aliona mwanga kioo kile cha sniper kilimulika, akasema pumbavu.
杀了他！
Toa amri wale watu wasambaratishwe haraka.
给我过来。
Jamaa akageuka na kuweza kuamuru vijana wapige risasi upande wa pili huko.
下面的。
Piga risasi huko. Lakini binti anasomewa ramani na mwenzie. Sasa huyu ni mwana mawasiliano. Amri katolewa, baba zimiminwe. Zilimiminwa. Watu wako na bereta mashine kubwa. Binti alikuwa anajiangalia na kioo, apenda kujipodoa podoa simodo. Kioo kikavunjwa. Se. Wakajua hapa tayari kumenuka. Kuangalia kioo chake kimevunjika, mama. Chuma inalia. Binti anafanya masiara wakati wako vitani. Oho.
刘岩，
Ageuziwa chuma yeye.
你不想老娘的命！
Ukifanya upumbavu ni kwamba nitakuondoa. Acha kunitishia wewe. Sisi hapa wote tumekuja kwa ajili ya kitu kimoja.
你们别吵了，
Pigwa chuma kwa kwenda chwe.
没关系，你们两个接着吵吧。据我推
Tayari jeshi kubwa sana limeshaweza kuingia pasipo wenyewe kuweza kufahamu.
的距离300，
Na hili jeshi liko la Wachina ndani yake na Wajapani.
你们俩接着吵，那才算你们俩有。
Kwa hiyo anayekusaliti si lazima atoke mbali, anatoka humu humu ulipo. Chuma inalia kwao. Mabinti watafanyaje? Hebu twende tuone. Hii ni katika sehemu ya kwanza, kitu nakiita Ruller. Chuma inalia, binti ikabidi kuweza kujisogeza. Sasa asome ramani, nini kinachoweza kuendelea. Lete hapa. Kuangalia. Wanamuita Yoku.
情况怎么样啊？
Yoku unafanya nini? Jaribu kuangalia wako wangapi.
那么炸点有6，那炸药起码有1点
Ambaye nishaweza kuangalia. Wako takribani wawili ndio viongozi na vijana wako wengi wa kutosha.
是引爆的话，
Kwa hiyo jeshi ni kubwa. Wanachofanya sasa hivi ni kuweza kutega mabomu katika daraja. Lete miwani ya shetani hapo. Binti akaangalia. Aisee, ni waya inatandazwa hiyo.
日本鬼子
Binti akuamini, anasema tayari wameshaweza kutega mabomu na sasa wanamalizia kutandaza waya. Cha kufanya ni nini? Mimi mwenyewe sijui. Hebu twende sawa. Jamaa ndo anaunganisha ngoma na mnayo mtambo, yani ikisemekana ilie nalia kweli. Haya bwana. Mambo hayo. Kwa hiyo sasa wajipange. Wakakaa sawa.
Kwa ajili ya kushauriana kitu gani cha kuweza kufanya hapa sasa.
还有冷月，我和欧阳
Cha kufanya inabidi niweze kuondoka mimi. Nyie mbaki hapa mkiweza kunilinda. Niende nikasambaratisha yale makombora yote.
一
Na binti kakachomoka.
会儿
Se chuma inalia kwao mbaya.
你负责联系李团，
Yaani wanapiga risasi tu, sijui ni wa Vietnam.
等我
Piga risasi tu pasipo kujua ni wapi maadui walipo.
记住了。
Binti akawa anasogea taratibu mdogo mdogo, mwenzake ikabidi kuweza kumfuata.
欧阳兰，
Yote ni kuweza kutenda msaada. Unageuka, mbona ameshaondoka, hata tujaweza kumwambia aende.
欧阳兰人呢？
Ndio tayari hivyo. Binti mchaka mchaka alinserema Adija, tukutane mtaa wa tatu. Kapiga mahesabu wako wangapi, wapi pa kuweza kuingilia. Wenzake wanne wako huku. Sea anakoswa chuma kibo,
冷月，掩护。
wakawa wanamwangalia. Sasa hawezi kwenda peke yake, inabidi mtu mwingine atoke. Binti akachomoka. Baba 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 baba, oho, chuma inalia. Huyu anawalinda, kaona mwenye bereta kwanza ni wa kumshusha, akapewa kitu, akasimama mwingine kwenye bereta. Mheshimiwa, ndo kazi ya mwanajeshi hiyo.
了，是
Kwa hiyo unaogopa au? Beba kikosi. Shambulio upande wa pili. Huyu anakuja kierere kwenda kulipua, huyu ana bahati. Kwanza akakoswa chuma.
哎，老吹自己是神枪，
Aka anapenda kujipodoa podoa, akajajua vita ilivyo.
你来，
Sema ni mtata mbaya.
45度角。
Oho. Kampigia mahesabu ya kwanza kamkosa, hiyo ya pili baba ngoma hiyo akatobolewa. Upande wa pili alipiga kelele huyo. Mheshimiwa akaona mbona ni kizaazai. Kibo amekusanya mawe ya kutosha, shashusha wa kutosha. Wanamuita ura. Hafai.
只剩
Anasomewa ramani na binti wanamuita Yoko. Haya sasa. Upande wa pili ngoma zinasetiwa mawasiliano kuweza kusikika vizuri ili kuweza kupata mawasiliano. Huyu anachomoka mchaka mchaka. Anahama veni mbaya. Upande wa pili chuma inalia. Amemfuata mwenzake. Huyu anamuita Koi.
你想赢我，可是你不能拿你的命开玩笑。快把
Yoko alichomoka pale.
这里面的炸药至少有1.5
Anaambiwa unataka kufanya nini? Anasema lazima tuweze kutengua mabomu.
一定的震动。玻璃管里的
Utaalamu wa kutengua mabomu kidogo nimeweza kujifunza na nao.
和我判断的拆弹的时候，
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo unataka kuanzia wapi? Kaambia tulia nikuonyeshe. Akakata ngoma ya kwanza hiyo. Alafu akatoa akaweka pembeni, akamwambia tayari ile alifanyi kazi.
还有5个，
La kwanza hilo. Haya twende mbele. Baba Mjapani hataki mchezo. Ashapata support ya Mchina. Lazima ashike ngoma zote.
房的李团
Hawa nao huku wanakuja.
鹤岗部包围了他的
Wanapiga story. Basi wakati wenyewe wanakuja walikuwa wafahamu chochote kinachoweza kuendelea mpaka wakati huo.
桥上是
Na wanakuja kichwa kichwa pasipo kuweza kujua. Lakini hawajajua tayari wameshaingizwa katika mtego. Babako akachomoa kalamu moja alikuwa nayo, ni ya mpenzi wake, alikuwa akimpenda sana na wakapotezana baada ya vita kubwa sana kuweza kupigwa. Hii ilikuwa ni kama zawadi kwake na hataki kuweza kuipoteza. Baba chuma ikavutwa. Maskini ya Mungu, huwezi amini, walimkamata raia mmoja na kumpeleka wakamuamuru aende akalipue yale mabomu. Chuma ikiwa inamuelekea mzee. Sasa inakuwaje? Raia mwenyewe ni Mchina, maskini ya Mungu. Binti kutupa macho.
怎么了？
Hebu angalia ile ni nini? Kuangalia, maskini ya Mungu ni mzee.
王孙子，
Anasema ni mzee wa makamu sana.
信来引爆炸弹，
Ndio anataka kumtegemea kuweza kulipua yale mabomu. Na wakifanya masiara wenzao wamekufa. Binti anajitahidi kuweza kukata zile waya ili kuweza kusaidia kupunguza kasi ya ulipuaji wa kombora. Baba, si mziki huo. Ngoma ndio hiyo hapo, mzee anakwenda kukamata. Eh bwana, si mchezo. Cheki mambo hayo.
开枪吧！
Wale kule walioko kule watalipuka. Binti anasema ni hatari kwa wenzetu.
他裤子，那怎么办？
Anaambia tulia, usiwe na shaka.
不然咱们这次计划就前功尽弃了。我知道你难，下不了手，可那是一个人，临江城有千百号人呢，开枪啊！
Mzee anakwenda kulipua, binti analalamika kinyama, tunawasaidiaje wenzetu? Hapo ndo kuna mziki na shughuli ni nzito. Binti amemweka target. Anafanyaje sasa? Mimi sijajua. I say.
Anakwenda kulipua mzee. Sasa nini kitakachoweza kutokea kwao? Aise, mimi sijajua. Ni shughuli, kwa sababu kule kuna mabinti wengine ambao wanategua yale makombora. Je, ikitokea wakalipuka wote wakaisha, nini kitakachoweza kutokea? Mimi sijui. Hapa ni katika sehemu ya kwanza na inafika mwisho kama hivi, ila usikose katika sehemu ya pili tuweze kufahamu nini kitakachoweza kufata katika sehemu ya pili katika moto mzito kabisa unaweza kuita Ruller. The Last King DJ Mzigoni, kama kawaida, sina la ziada paka hapa. Mimi nakwambia twende sambamba katika sehemu ya pili, tutaweza kufahamu nini kitakachoweza kutokea katika sehemu ya pili. Je, mzee atafanikiwa kuweza kulipua makombora na wale mabinti kwa upande wao itakuwaje? Mimi sijui. Hao wanaokuja ambao tayari wamewekewa target, nini pia kitakachoweza kufuata kwao, mimi sifahamu. Hii hapa ni mwisho katika sehemu ya kwanza. Ni moto mwingine mpya kabisa, season ya karne hii hapa kama kawaida inaletwa kwenu na Full Discipline Family kupitia 0744 034 376. Basi unakuwa umeweza kutupata. Ya mambo ni mazito babake, si mchezo. Tunakuletea vitu OG, vitu vilivyokwenda shule zaidi, vitu vya kisasa zaidi babake. Usikose katika sehemu ya pili. Mimi nikwambie sina la ziada. Bye bye. Ciao.
云就是你，路就是你，患难之中才见真情意。风就是你，